Kienyeji. Ndugu zangu, sisi tunatokea familia za chini sana. Ninyi hamuombi hata matembele, hamuombi hata mchicha. Kila siku mnaomba viungo, mnaomba viungo vya binadamu, hamuombi matembele, isipokuwa mnaomba mbuzi, mnaomba ng'ombe. Muombe matembele na mchicha au kisamvu. Kiungo changu kidole kama hiki kikakupe wewe utajiri. Kumbe mganga wa kienyeji anajaribu kucheza na saikolojia ya Mtanzania ambaye amevurugwa tayari. Hizi ni aibu. Hakuna anayetumiwa kiongozi wa dini, hakuna anayetumiwa shehe wala padri wala mchungaji. Zote zilikuwa zinaangalia watu wanaopiga ramli chonganishi. Sasa wakati fulani ifikia hatua tuseme no, don't do that Tanzania. Tanzania is a beautiful country.
Waganga wa tiba asilia kuna baadhi wakorofi wachache, lakini na jamii kwa ujumla na wenyewe wamo wenye imani potofu kwa ajili ya uhaba wa umasikini. Wakisikia tu taarifa za upotoshaji potofu, albino ni mali, wao tayari wameshalitekeleza, linamwangukia mganga, linalofanywa ni mganga. Jamani, mpaka unajiuliza sijui tuna shetani gani, sikajificha wapi? Kwa hiyo mimi naomba tatizo la kukamata kamata waganga ni tatizo, lakini kulimaliza sio rahisi. Mtushirikishe sisi, tutalimaliza tatizo. Tunafahamiana mpaka wandani kabisa, na wakorofi tunawafahamu, lakini ilikuwa shida tukileta taarifa wakikamatwa, ango hapa kiongozi limo, viongozi wenu ndio wameleta majina, tena unanijengea uadui tena mimi. Kumbe mwenyekiti ndio anupelekea majina huko kwetu, tunakamata tunatoa mali zetu. Kwa hiyo usiri haupo. Kumbe natakiwa sisi viongozi na waheshimiwa tukae pamoja, tufanye utaratibu, tunawafahamu, tunaleta majina, tunayafahamu. Wakorofi wapo wanaotusumbua hata sisi. Matatizo ya albino kwa wilaya ya Sengerema hayatakuwepo.
Na katika mkoa wetu tumeendelea kupokea maelekezo ambayo kamisheni ya polisi jamii imeendelea kuyatoa kuhusu namna ya kuyalinda makundi maalum katika mkoa wetu. Makundi maalum nikiwa na maana kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, kuwalinda wakina mama hasa wazee dhidi ya vitendo vinavyofanywa vya mauaji hasa yanayotokana na imani potofu za kishirikina. Lakini tumeendelea na jitihada mbalimbali za kuwalinda watu wenye ualbino hasa kuhusiana na matukio ambayo tunayaona yameendelea kuzuka katika baadhi ya maeneo, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino katika mkoa wetu hawaingii katika changamoto hizo. Mkoa wa Mwanza tumekuwa na vikao vingi vinavyohusisha waganga wa tiba asili. Mimi tangu nimehamia katika huu mkoa tumefanya vikao vikubwa viwili katika mkoa ambavyo vilihusisha waganga wengi. Tuna waganga wengi wa tiba asili. Ni jambo la kujipongeza. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumekuwa na waganga wengi sana wa tiba asili. Ni jambo zuri sana. Hawa wafande tumefanya nao vikao vingi sana. Vikao vyetu vimelenga kwanza kuwaelimisha namna ya kufanya shughuli zao hizo za tiba asili pasipo kuvunja sheria za nchi, ambapo tumewashirikisha wenzetu wanaotoka ofisi za utamaduni na wanaotoka hizi mamlaka za hifadhi za misitu TAWA. Wamehudhuria katika vikao hivyo na wamewapa semina. Vikao hivyo katika ngazi ya mkoa vimefanyika, lakini pia tumefanya katika ngazi ya wilaya.
Mashaka, tunashukuru sana, umezungumza mengi na kwa hisia kubwa, tumeyapokea na kila mmoja wapo aliyeko hapa ameyapokea. Wote tumemsikia Shadrack hapa, lakini kikubwa sana kwa Shadrack ni ile kumuona albino kwamba yaani wewe kwako ni kipusa. Yaani ni mali adimu kwamba siwezi kupata utajiri bila kuwa na kiungo cha albino. Ni imani potofu potofu kuliko tumezungumza awali, na wote tunatakiwa tukemee kabisa. Dunia ya leo Na haya matukio wakati yanatokea ile miaka ya nyuma, dunia ilikuwa inatushangaa sana, hivi watu hao wakoje? Na sikuwahi kuona mtu hata mmoja aliyetajirika kwa kupata kile kiungo, hata mmoja. Lakini haya mambo yanakwenda kutokana na eneo na eneo. Kuna mikoa mingine kule kwenye maeneo ya wachimbaji, kupitia hao wapiga ramli chonganishi wa ajabu ajabu, wanakwenda wanawaambia, ili uweze kupata madini sana, tafuta yule mtoto mchanga aliyezaliwa jana, ukimleta huyo utapata. Wanatafuta watoto, wanajua nyumba fulani amejifungua, wanachukua mtoto anapotea. Lakini ukiangalia nyuma ya hapo, hakuna hata alichotajirika, hakuna alichopata. Sana sana amechuma dhambi ambayo itaendelea kumtesa mpaka siku anakufa. Kwa sababu wewe unachukua mtoto au unachukua mtoto unamuua, hata kama hujulikani, ile nafsi itaendelea kukutesa popote ulipo, na ipo siku tu na wewe itakukuta. Kwa hiyo ni swala ile tuondokane na hizo mila potofu ambazo wala hazitusaidii chochote.